الحمد لله، الحمد لله باسط العطاء مجيب الدعاء، أحمده سبحانه على السراء والضراء، حمدا يملأ ما بين الأرض والسماء وما بينهما مما يشاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الديان ذو الجود والإحسان، يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليقه ورسوله إلى الإنس والجان، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه في كل وقت وآن، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasimulia Muhammad ibn Jahsh radhiyallahu ta'ala anhu kwa kusema: kunna julusan inda Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tumekaa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Farafa'a ra'sahu ila as-samaa wa wada'a rahatahu ala jabhatihi, Mtume alayhi salatu wassalam akainua kichwa chake akatazama juu, kisha akaweka mkono wake juu ya paji lake la uso. Thumma qal, kisha akasema alayhi salatu wassalam, subhanallah ma nazala min at-tashdid, Allah azza wa jalla ametakasika, ni uzito mkubwa ulioje tulioteremshiwa. Anasema Muhammad ibn Jahsh, fasakatna wa fazi'na. Maneno haya Mtume alayhi salatu wassalam yakatunyamazisha na kututia kwenye faza. Falamma kana min alghad, ilipofika siku ya pili, anasema Muhammad ibn Jahsh, fasaltu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ewe Mtume wa Allah, wama nazala min at-tashdid, ni uzito gani ulioteremshwa kwa yale uliyoyasema jana? Faqala alayhi salatu wassalam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imikononi mwake, wa huwa Allah. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Inna ar-rajula yuqtalu fi sabilillah, inawezekana mtu akauliwa shahidi katika njia ya Allah. Thumma uhyiya thumma qutil, kisha akapewa tena uhai akauliwa tena shahidi. Thumma uhyiya thumma qutil, kisha akarudishiwa tena uhai, kisha akafa tena shahidi. Ma dakhala aljanna hatta yuqda anhu dainuhu, mtu huyu hawezi kuingia peponi mpaka lilipwe deni analodaiwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, nafasi ya shahidi tunaitambua, na katika wale waliobashiriwa janna kuanzia tone la mwanzo la damu linapotoka.
Ni pamoja na shahidi aliyekufa katika njia ya kuitetea na kuipambania na kuipigania dini ya Allah azza wa jalla, huyu ni peponi moja kwa moja. Lakini kuna kizuizi kinaonekana katika macho kidogo, lakini mbele ya Allah ni kikubwa. Ma huwa dhalika alhajiz wa ma huwa dhalika almani'? Innahu ad-dain. Katika vizuizi vinavyoweza kumzuia shahidi kuipata janna mpaka viondolewe vizuizi hivyo ni pamoja na deni analodaiwa. Ndugu zangu katika imani, sheria imetuhimiza tusaidiane katika yale yanayopendwa na kuridhiwa na Allah azza wa jalla, na imetukataza kusaidiana katika yale yanayomchukiza na kumughadhabisha Allah azza wa jalla. Na hakika katika yale yanayopendwa na Allah azza wa jalla ni Muislamu kumshika mkono Muislamu mwenzake, ni Muislamu kumsaidia Muislamu mwenzake anapokuwa na tatizo, Muislamu kumkopesha Muislamu mwenzake pale anapokuwa na uhitajio. Na hakika kumkopesha Muislamu mwenzako mwenye hitajio la kukopeshwa ni msaada mkubwa utakuwa umempa, lakini zaidi ya hapo tambua kwamba umefanya jambo linaloridhiwa na Allah azza wa jalla. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min muslimin yuqridu musliman marratayn illa kana kasadaqatiha marra, hakuna Muislamu ambaye atamkopesha Muislamu mwenzake mara mbili isipokuwa ile mara moja kati ya mbili ni kama vile amempa sadaka. Unapomkopesha Muislamu, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema mkopo mmoja ni kama vile nusu ya ule mkopo, hata kama amerudisha au hata kama atarudisha, unahesabika kama vile umempa sadaka. Ukimkopesha mara mbili, mara moja kati ya hizo mara mbili za mkopo uliompa ni kama vile umempa sadaka. Hizi ni fadhila na thawabu alizozitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa anawahimiza Waislamu wasaidiane pale panapokuwa na haja ya kusaidiana. Lakini tutambue, kabla hujakwenda kukopa kwa yoyote, awe Muislamu au asiwe Muislamu, wanasema ahlul ilmi, ili iwe halali kwako kukopa ni lazima uwe na vitu viwili muhimu sana. Jambo la kwanza, wujudul haja alfi'liya almashru'a lilistidana, lazima pawe na haja inayokubalika kisheria inayokupelekea wewe uingie katika madeni. Deni ni hatari jamani, na ndiyo maana tumeanza na hadithi hii ya Muhammad ibn Jahsh. Naam, mlango wa kukopeshana umefunguliwa, mlango wa kukopa umefunguliwa, lakini deni lina hatari. Ndio maana huruhusiwi kukopa isipokuwa pale ambapo utakuwa una haja inayofaa kisheria ya kukufanya wewe ukope. Lakini leo maal asafi shadid, kuna watu wananuka mikopo, na ukifuatilia sababu za wao kukopa hazipo shar'an. Kuna mtu kakopa ili akamnunulie mkewe sare ya kwendea harusini, khalas. Kuna mtu kakopa ili anunue fanicha aweke ndani ya nyumba yake. Anafanya kazi gani huyu ili arudishe mkopo wa watu? Kazi hana, lakini ili mradi tu watu wakifika nyumbani kwake, masha Allah, nyumba imependeza. Mkewe akienda harusini, masha Allah, mke kapendeza. Lakini haya yote kama unaendesha kwa mkopo, unajitafutia matatizo. Kwa jambo la kwanza la kuzingatia ili upate uhalali wa kukopa, lazima pawe na haja inayofaa kisheria ambayo huna namna ya kuitatua zaidi ya kukopa. Jambo la pili, wanasema ahlul ilmi, ghalabatu dhann, ni uwe na dhana iliyo na nguvu, annaka qadirun ala sadad, kwamba unaweza kulipa. Sio pakitangazwa tu mkopo, madamu hela ni nyingi ziko mbele yako, unakwenda kuchukua. Leo unachukua mkopo wa milioni 5, milioni 10, milioni 50. Kazi yako kwa mwaka huwezi kuingiza hicho kiasi, na hiyo pesa unatakiwa uirudishe ndani ya mwaka. Kweli utaweza? Kwa hiyo ili upate uhalali wa kukopa, kile kiasi unachokikopa uwe unadhana kwamba kwa mujibu wa shughuli zangu na kazi zangu hiki kiasi naweza kukirudisha. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man akhadha shay'an min amwali nnas, yoyote ambaye atachukua kitu katika mali za watu.
Wa huwa yuridu adaaha adda Allahu anhu, na ile hali ana dhamira ya kurudisha kile alichochukua. Umechukua mkopo, nia yako ni kulipa mkopo wa watu baadaye, uwezo wako pia unaonyesha unaweza kulipa. Adda Allahu anhu, Allah atakufanyia sahali kwenye kulipa. Waman akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah, lakini yule ambaye atachukua mali za watu atakopa, hana nia ya kulipa, Allah azza wa jalla naye atamwangamiza, atampoteza. Bimaana hatapata kweli uwezo wa kulipa hapa duniani, na kesho siku ya Kiyama hili deni litakwenda kumwadhibu, bali litaanza kumwadhibu kuanzia pale roho yake itakapoachana na kiwiliwili chake. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mambo kadhaa aliyafanya kuwaonya masahaba na kuwaelimisha masahaba juu ya hatari ya deni. Anasimulia Jabir mwana wa Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, anasema mata rajulun, kuna mtu miongoni mwetu aliwahi kufariki zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faghassalna wa kafanna wa hannatna wa wada'nahu li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisalati alayhi, tukamuosha vizuri, tukamtia manukato, tukamvisha sanda yake, tukamuandaa ili aje aswaliwe na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fajaa ma'ana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fatakhatta khuta, Bwana Mtume tukaja naye akasogea mbele, kisha akasema hal ala sahibikum min dain, je, huyu jamaa yenu ambaye tunataka tumswalie anadaiwa chochote? Faqalu na'am ya Rasulullah, dinaran, ndiyo huyu bwana anadaiwa dinari mbili tu. Angalia maamuzi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, pesa anayodaiwa ni ndogo. Dinaran, dinari mbili ni sawa na kusema labda 2000 au sema hata 20,000, bado ni pesa ndogo. Dinaran, anadaiwa dinari mbili. Faqala alayhi salatu wassalam, sallu ala sahibikum. Bwana Mtume akasusa akawaambia masahaba, mswalieni mwenzenu, siwezi kumswalia mtu anayedaiwa. Ala, Mtume kafikia maamuzi hayo, kuacha kumswalia mtu anayedaiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuonyesha uzito wa deni. Unapokopa Allah Allah, ulipe deni la watu. Unapokopa Allah Allah, uwe na nia na namna ya kurudisha deni la watu. Kuna bwana mmoja katika hadhira ile anaitwa Abu Qatada, akasimama akasema, ya Rasulullah, deni analodaiwa huyu bwana mimi nalibeba, nitalilipa, mswalie. Mtume alayhi salatu wassalam akamswalia. Ikawa kila anapokutana na Abu Qatada anamuuliza, madha fa'alat ad-dinaran, dinari mbili zimefanya nini ewe Abu Qatada? Bi maana umelipa deni tayari, ameshamswalia. Lakini kila anapokutana na Abu Qatada, Abu Qatada, zile dinari mbili umezilipa? Siku hiyo Abu Qatada akakutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rasulullah akamuuliza, umelipa? Abu Qatada akasema ndiyo. Akasema alayhi salatu wassalam, alana barratta alayhi jildah, alana barratta alayhi jildahu ya Aba Qatada, hivi sasa baada ya wewe kulipa deni ndio mwili wake unaanza kupigwa na baridi na kupumzika. Bimaana kipindi chote hicho alikuwa katika mateso, alikuwa katika tabu kwa dinari mbili ambazo alikuwa anadaiwa. Ni wangapi miongoni mwetu leo wana madeni na hayo madeni yamekuwa sugu na hawana mpango wa kulipa? Anayemdai akija na huku, yeye anatoka na huku. Anayemdai akija na juu, yeye anazama kwenye ardhi. Akitokea chini, yeye anakwenda juu, na anahisi kama vile anamkomoa. Hapana. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kutoa tahadhari akasema, jamani, kila mwenye haki ya mtu, kila mwenye mali ya mtu, kila mwenye deni la mtu arudishe deni, arudishe mali, arudishe haki kwa mwenyewe kabla haijafika siku ambayo hakuna kulipana kwa dinar wala hakuna kulipana kwa dirham. Siku ya Kiyama wale wote wanaokudai na umefanya ukaidi katika kuwalipa, hutawalipa tena pesa ya Tanzania, hutawalipa tena dola, hutawalipa tena euro. Aljazau fi dhalika alyawm bilhasanati wassayiat, malipo siku hiyo ni kwa mema Kwa maovu. Tunaitambua hadithi ya muflis. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwauliza masahaba, je, mnajua ni nani aliyefilisika katika umma huu? Wakasema, ya Rasulullah, aliyefilisika ni yule asiyekuwa na pesa wala asiyekuwa na fanicha, la shay'a lahu. Akasema alayhi salatu wassalam, aliyefilisika katika umma wangu ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama ameswali vizuri hapa duniani, amefunga vizuri, ametoa sadaka vizuri, amefanya ibada mbalimbali, lakini anakuja siku ya Kiyama amemtukana huyu, amemvunjia heshima huyu, amempiga huyu, amemwaga damu ya huyu, amekula mali ya huyu. Qala alayhi salatu wassalam, fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati. Malipo jinsi yatakavyokuwa, yatachukuliwa mema yake. Wale wote aliowakosea watakuwa wanapewa yale mema ya huyu mkosaji kwa kiasi cha kuwalipa ule uovu waliofanyiwa. Qala alayhi salatu wassalam, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda alayhi, kama itatokea mema yake yatamalizika ile hali bado kuna watu wanamdai, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar, yatachukuliwa madhambi ya wale aliyowakosea, ikiwa ni pamoja na wale aliyokula mali zao dhulman, yatachukuliwa madhambi yao, atabebeshwa mzigo wa madhambi, thumma turiha fi an-nar, kisha atatumbukizwa katika moto, iyadhan billahi minan nar. Kwa hiyo hii ni tahadhari kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muislam aliogope deni, Muislam awe na tahadhari na deni, lakini ma'al asafi shadid, leo muulize mfanya biashara yoyote, awe mkubwa awe mdogo, kuna Waislamu, sio kuna watu, kuna Waislamu wamemuumiza, kuna Waislamu wamemuumiza na bado hawana habari ya kulipa hayo madeni. Bali muulize yoyote ambaye anaonekana ana nafuu nafuu ya uwezo, haijalishi ni mfanya biashara au si mfanya biashara, inawezekana akakupa orodha ya watu Waislamu, zaidi ya hapo wana sunna, wapenda kheri, anawadai, hawana mpango wa kulipa madeni wanayodaiwa. Hivi jamani, tunatambua hatari iliyopo? Tunatambua ubaya ambao tunaubeba pale ambapo tutaondoka na madeni ya watu kama dinari mbili. Nalirudia sana hili, kama dinari mbili zimemfanya Mtume alayhi salatu wassalam asimswalie sahaba. Deni lako unalodaiwa unalichukuliaje? Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, nafsul mu'min mu'allaqatun bidaini hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min ikishaondoka katika maisha ya duniani inazuiwa na deni lake. Kuwa mtu wa kheri utakavyokuwa, lakini kama ulikuwa unadaiwa, hilo deni linakufanya uishi maisha magumu katika wakati wa barzakh, hatta yuqda anhu, mpaka mtu huyo alipiwe deni ambalo alikuwa anadaiwa. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema katika hadithi inayosimuliwa na Thauban, man faraqa ar-ruhu al-jasada wa huwa bari'un min thalath dakhala al-janna, yoyote ambaye roho yake itaachana na kiwiliwili chake ili hali amesalimika na mambo matatu, hana mambo matatu, mtu huyo ataingia peponi. Katika hayo matatu Mtume alayhi salatu wassalam akasema ad-dain ni pamoja na deni. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin was salatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، kwa mara ya pili na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Na hakika katika yale ya ucha Mungu ni pamoja na kurudisha madeni unayodaiwa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kumuonya na kumtahadharisha mtu aliyekopa na ana uwezo wa kulipa, lakini akaendelea kuchelewesha malipo anayotakiwa kuyafanya, Mtume alayhi salatu wassalam hili amelizingatia kuwa ni dhulma. Faqala alayhi salatu wassalam, matlul ghaniyi dhulmun, ucheleweshaji wa kulipa deni unaofanywa na mtu ambaye ana uwezo wa kulipa, hii ni dhulma. Na jambo linapoitwa dhulma, maana yake ni kwamba ni jambo ambalo Allah azza wa jalla halipendi, lakini mwenye kufanya jambo hilo ametangaza vita na Allah azza wa jalla. Bali zaidi ya hapo, yoyote ambaye anakopa na hana mpango wa kulipa, hata akikipata cha kulipa, Mtume alayhi salatu wasalam amehalalisha kwa mtu huyu kuvunjiwa heshima yake, lakini amehalalisha kwa mtu huyu kuadhibiwa na mamlaka husika. Faqala alayhi salatu wassalam, layul wajidi yuhillu irdahu wa uqubata, kuchelewesha deni kwa yule ambaye anacho cha kulipa inahalalisha heshima yake kuvunjwa, lakini vile vile inahalalisha kuadhibiwa. Itafika zama kama tutakwenda hivi tunavyokwenda, zitafika zama khatibu anaposimama juu ya mimbar anasema, jamani, mnamuona fulani, msimkopeshe, akikopeshwa halipi. Mnamuona fulani sio mtu, jamani, tunataka tufikie huko. Na yasema haya, huenda wengi wakawa na maswali wanajiuliza, ni kwa nini we shekhe umemkopesha mtu akagoma kukulipa? Sio lazima nikopeshe. Hapa tunapoishi tupo katika mazingira ya sokoni, lakini pia hapa tunapoishi tuko mjini. Kuna mengi tunayaona, kuna mengi tunayasikia. Sasa inasikitisha zaidi unaposimuliwa baadhi ya mambo ambayo yako wazi kwenye ubaya wake, alafu unastaajabu kwamba wanaoyafanya hayo ni Waislamu wenzako, ni wanasunna wenzako. Tusipokumbushana juu ya mimbar kama hizi, tutakumbushana mahala gani? Watuhumiwa ndio sisi sisi, wakopeshaji ndio sisi sisi. Lau tutaulizana humu, inawezekana kila mmoja atasimama upande wake. Tutapata upande wa wale ambao wamekopesha hawajalipwa, tutapata upande wa wale ambao wamekopa na wana uwezo wa kulipa lakini bado hawajalipa. Tusiwakatishe tamaa wale ambao wana nia njema za kuwawezesha ndugu zao katika iman, tukawatia hofu. Na hofu tunawatia pale ambapo unakwenda kumkopa, eh bana, niazini milioni 1, nataka kufanya biashara 1 2 3 4 5, mwezi nimekurudishia. Akikupa na namba ya simu unabadilisha, na mkoa pia unahama. Niliwahi kuwasimulia hapa habari ya mtu mmoja, naomba leo niirudie kwa mukhtasar. Mwana sunna tulikuwa tunaswali naye hapa hapa, tena wale wana sunna vindaki ndaki, very smart, kila unapomuona ndevu imenyoka, kanzu imemeremeta, masha Allah, na sijawahi kumuona anavaa kanzu ya rangi tofauti na nyeupe. Akamfuata ndugu yake katika imani, eh bana, mimi nina biashara ya mchele, ofisi yangu iko pale. Yule bwana kweli akaenda kukagua ofisi, na ofisi ilikuwa imechangamka. Akamwambia, naomba milioni hii moja, kwa mujibu wa mzunguko, wewe utakuwa ni mshirika wangu katika biashara. Kila wiki faida yako itakuwa ni shilingi 100,000 na mtaji wako utaendelea kubaki pale pale. Huyu bwana akaona hii fursa, madamu milioni 1 ninayo, naweza kumsaidia ndugu yangu na faida ninapata, na aina hii ya biashara ni halali. Akamkabidhi yule bwana shilingi milioni 1 bila ya ushahidi wala maandishi. Katika hali ya kawaida tunaaminiana, japo utaratibu wa deni lazima liandikwe na mashahidi wawepo, lakini mara nyingine tunadhaniana kheri, tunakwenda hivyo hivyo kwa kujuana. Akamkabidhi yule bwana shilingi milioni 1. Imepita wiki, yule bwana kimya. Amekwenda kwenye lile duka lililokuwa linauzwa mchele, akakuta wanauza spare za pikipiki. Mmiliki tofauti, sura alizozikuta pale tofauti. Kumpigia simu yule bwana, simu haipatikani mpaka leo. Muislamu tulikuwa tunaswali naye hapa. Sasa billahi alaikum, kama wewe ndiye uliyekopesha hii pesa na una uwezo zaidi ya huo, leo ukifuatwa na huyu utampa, ukifuatwa na yule utampa, utasema ndo wale wale hawa wanajifanya wana sunna, kumbe ni sunna ili watapeli wenzao. Ndugu zangu katika imani, ni lazima tujirekebishe. Hakika katika uzuri wa Uislamu ni pamoja na tabia njema, na miongoni mwa tabia njema ni pamoja na uaminifu. Tunaitambua sira na tarikh ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sifa alizosifika nazo hata kabla ya utume ni sifa ya amana.
Ndio maana katika mji wa Makka walikuwa wanamuita as-sadiqu al-amin, mkweli muaminifu. Alifanya kama vile hazina ya watu kutunza pesa zao. Waislamu wanatunza pesa kwake, wasiokuwa Waislamu walikuwa wanaweka mali kwake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na shida alizokuwa nazo, lakini hajawahi kula cha mtu, hajawahi kumdhulumu mtu. Hii ndiyo sifa aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi ndiyo vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ikiwa hivyo ndivyo, tuyasikilize maneno ya Allah azza wa jal, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ayuha almuslimuna ibadallah, kwa kuhitimisha, baadhi ya miongozo ni muhimu kumpatia yule ambaye ana nia ya kutoa deni. Jambo la kwanza, unapofuatwa na mtu anakukopa, mkaaminiana, ukaona huyu kwa jinsi alivyokuja, kwa jinsi ninavyomjua naweza kumkopesha, zingatia haya yafuatayo. Jambo la kwanza, tambua kwamba mkopo unaompa hata kama atarudisha, wewe kumpa mkopo tayari umemsaidia, na hii kwako inakuwa ni sadaka. Na inapoitwa sadaka, maana yake lazima umkopeshe katika mali ambayo ni mali ya halali. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, epuka masimango na masimbulizi. Umempa mtu, labda kile ulichompa ikawa ni sababu ya kufanikiwa, isitokee baadaye kwamba mnamuona fulani alikuja kunikopa mimi, kama sio mimi asingefika pale. Hapana. Kama ulimpa kwa siri, Allah akamfungulia, mshukuru Allah azza wa jalla kwa kuwa ni kufanya sababu ya mmoja katika waja wake kufanikiwa katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo jambo la kwanza, mkopo unaomkopesha mtu uwe ni mkopo ambao unatokana na mali ya halali. Fa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hapokei isipokuwa vizuri. Al-amru thani, jambo la pili, inapendeza sana kwenye kukopesha tufuate utaratibu wa sheria. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, enyi mlioamini, mnapokopeshana deni kwamba litalipwa baada ya muda huu, liandikeni. Anayekopa aweke saini na wewe mkopeshaji uweke saini, pawepo na mashahidi. Kuna leo na kesho. Labda kama una nia kwamba huyu namkopesha, hata asipolipa nimemsamehe, na iwe ni siri baina yangu na baina yake. Lakini inapendeza katika hali ya kawaida kwa utaratibu wa sheria kuandika lile deni ili iwe ni rejea pale ambapo mtakhtalifiana. Jambo jingine kwa umuhimu zaidi, unapomkopesha mtu kuna moja kati ya mawili. Inawezekana akafanikiwa kulipa kwa muda, inawezekana asifanikiwe, na inawezekana akashindwa kabisa. Allah azza wa jalla ametoa maelekezo ndani ya Qur'an. Ikitokea umemkopesha mtu akachelewa kulipa, maana mambo yake hayajaenda kama alivyopangilia, au hali ikaharibika akakosa kabisa cha kulipa, Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum, ikiwa uliyemkopesha amepata uzito katika kulipa ndani ya muda, usimwekee riba, usimpige penalty. Fanadhiratun ila maisara, muongezee muda. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na kutoa sadaka deni mlilolikopesha ni bora kwenu kana mnajua. Umeona mtu hana namna, ameishiwa kweli, anapambana lakini mipango imemkataa. Unapomsamehe kwamba kile kiasi nilichokuwa na kudai nimekusamehe, hata ukipata endelea kujikuza katika biashara yako, hakika hapo utakuwa umefanya khairi kubwa zaidi. Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kumalizia, anatusimulia habari ya mtu mmoja, na simulizi hii anaipokea al-Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim katika sahihi zao. Anna rajulan kana yudayinu an-nas, kulikuwa na mtu mmoja anawakopesha watu. Inapotokea mmoja katika wale aliowakopesha amepata tabu kwenye kulipa, anawaambia vijana wake watunza kumbukumbu na wahasibu, tajawazu anhu la'alla Allah an yatajawaza anna, msameheni huyu bwana, huenda Allah akatusamehe. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fatajawaza Allahu anhu Msamaha aliyokuwa anautoa kwa wale anaowadai ikawa ni sababu na yeye kusamehewa na Allah azza wa jalla. Jambo la mwisho la kuzingatia, unapomkopesha mtu, tafadhali sana, ili mkopo wako uwe ni sadaka, toa mkopo ambao unaitwa alqardul hasan, mkopo mzuri. Mkopo mzuri ni upi? Katika masharti makuu ya mkopo mzuri ni ule mkopo ambao haona riba ndani yake. Unimkopesha mtu 100,000 akurudishie 100,000. Unimkopesha mtu milioni 10 akurudishie milioni 10. Usitafute hila na ujanja wa kutengeneza faida hata kwa majina tofauti tofauti. Majina hayabadilishi hukumu. Ile riba hata ikiitwa faida inabaki kuwa ni nini? Ni riba. Ile riba hata ikiitwa service charge, maana yake kuna hizo lugha pia, service charge hiyo inabaki kuwa ni riba. Jamani, service charge inatakiwa iendane na service yenyewe. Leo unakwenda benki, unakwenda kuchukua mkopo, unahitajia milioni 1 kwa mfano, unaambiwa service charge ni 200,000. Ni service gani waliokupa kwenye huu mkopo? Ni stationery za thamani gani ambazo zinahitajia hiyo 200,000 kama service charge? Kwa hiyo tuwe na tahadhari katika hili. Wako baadhi ya watu shughuli zao ni kutoa hii mikopo, lakini wanaweka viriba hapo kwa majina mbalimbali. Hii ni vita umeitangaza baina yako na Allah azza wa jalla. Juzi kati palizinduliwa mswada wa kuwakopesha mahujaji kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Tutambue, yule asiye na uwezo wa kuhiji halazimishwi kuhiji. Haina maana haifai kukopa kwa ajili ya hija, inafaa. Katika namna gani? Wewe ni mtu ambaye una uwezo, labda pesa yako imechelewa kwa mujibu wa mzunguko, utakuja kuipata baadaye, na hapa kuna mtu anataka akupe hela, ruhusa kuchukua hizo hela ili ukahiji. Lakini siku zote mabenki wanakuwa na vitu vya kujificha ficha, sijui wamejipangaje, lakini naomba nitoe tahadhari kwa yoyote ambaye anakusudia kwenda kuchukua mkopo huko kwenye asasi zinazokopesha, ajiridhishe kwamba mkopo huu hauna riba, maana lengo ni kwenda kutekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu, Alhajj. Na naomba pia nitoe tahadhari kwa hao wenye mabenki, waache utani na ibada za watu. Wameingia katika uchumi wetu, wameingia katika kula yetu, wameingia katika kunywa yetu, wanataka waingie mpaka katika ibada zetu. Hivi itakuwa ni hija ya sampuli gani ambayo unakwenda kuhiji kwa hela ambayo ndani yake ina riba? Kwa hiyo na benki wenyewe pia wawe na tahadhari, kuna Waislamu huko na wanajua hapa kuna riba au hakuna. Tafadhali Uislamu wao ufanye kazi, wasiangalie tu faida wakawaharibia Waislamu ibada zao za hija. Kama ni mkopo ambao umenyooka, Allah wajaze kila la kheri, lakini kama ni mkopo ambao una mahuzahuza, watambue kwamba wanaendelea kuikuza vita baina yao na muumba wa huwa Allah. Tunamwomba Allah atufanyie wepesi katika mambo yetu. Tunamwomba Allah atufanyie wepesi katika mambo yetu. Wanaodaiwa miongoni mwetu Allah wafanyie wepesi waweze kulipa, na wale wakopeshaji Allah wafanyie wepesi wasipate uzito katika kukopesha. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima. Fi muhkami tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.